Karibu mtazamaji wa Nyanga Online TV. Leo hii tupo katika kiwanja cha Mau mjini Zanzibar kuweza kujulisha yale ambayo yamejiri hapa, ambapo katika kipindi chetu cha Home Ground ambacho kinakupa fursa ya kuweza kufahamu timu mbalimbali sehemu ambazo zimefanyia mazoezi yake pamoja na maandalizi yake kiujumla. Aje tumepata nafasi ya kuweza kuongea ama kuzungumza na kocha kwa upande wa timu ya Mlandege. Na mkocha, karibu.
Asante.
Na ajitambulishe ili aweze kufahamu vizuri.
Okay, kwa jina naitwa Batechi Abdulaziz. Mimi ni raia wa kutoka Kongo Demokrasia. Niko kocha wa Mlandege kwa sasa hii.
Na twende moja kwa moja kwa upande wa maandalizi kwa kikosi chako kilivyo kuelekea ligi kuu Zanzibar.
Okay, maandalizi mpaka sasa inaendelea vizuri na tupo tayari kwa kudebute nani championnat yetu bila problem. Wachezaji wote wako tayari, staff technique wote wako tayari, viongozi pia wako tayari ku debute championnat kwa sababu timu mwaka jana iliyotoka na shida nyingi. Kwa sasa hivi shida imerekebishwa, kila kitu kikarudi nafasi yake. Nahisi timu iko tayari sasa hivi kucheza ligi. Yeah.
Kwa upande wa swala zima la udhamini ambao umeingia msimu huu limewapa motisha gani?
Yeah, nzuri sana hiyo, nafurahia kwa sababu ligi bila mudhamini inakuwa ni kama mnacheza tu nyumbani, mnajifungia wenyewe, hakuna mtu atamifata, hakuna mtu atajua gisi mnaendelea evolution vipi. Kwa mudhamini tunampatia hiyo encouragement, yani kumsapoti, kwani sisi tutakuwa pamoja naye ku changamoto yetu pia kuhusu kazi ya mpira Zanzibar ipate kuendelea vizuri. Yes.
Tumalizie na wito kwa wapenzi wa soka.
Yes, na wapenzi wa soka mimi tawaomba waje wengi kwenye stadium kwa sababu tunaona kama ligi za ndondo watu wamekwenda wengi zaidi kuzidi ligi yetu kubwa ya Zanzibar, sijui kwa nini. Yeah, naomba washabiki ndio wanaleta nguvu ya mchezaji kucheza kwenye ligi. Bila washabiki ni kama mechi ya mazoezi kama tunacheza hivi hapa, ila washabiki pia watachangia kwenye kumupa mudhamini pia nguvu ya kusapoti ligi. Bila washabiki naona ligi haitakuwa na pressure nzuri.
Na twende moja kwa moja kwa ujio wa katika timu ya Mlandege, labda wamekupokea vipi na wewe mwenyewe umejipanga kuikabili vipi timu ya Mlandege?
Yes, mi nimepokelewa vizuri kwanza kwa viongozi walinipokea vizuri, tulikuwa na wasiliana vizuri zaidi toka kwetu nyumbani mpaka nikafika hapa, wakanipokea vizuri sana, nimependa. Na iliyonivutia zaidi kuja hapa Zanzibar pia ni project ambayo viongozi wanayo kwa timu yao ya Mlandege kwa msimu huu. Ina project nzuri sana, alafu ilinivutia mimi kuleta pia changamoto yangu kuhusu hiyo project yao, promotion ya promouvoir wachezaji wao wacheze mpira, wasiishe, yani kipaji chao kisiishe hapa Zanzibar tu, yani waendelee mbali zaidi ya Zanzibar, matimu kubwa zaidi ya Mlandege. Alafu hiyo project ni kubwa zaidi, lakini tutaanza polepole kufuatana na mpango ya viongozi gisi inapangwa.
Na msikilizaji, kwa upande wa kocha msaidizi wa timu ya Mlandege naye tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye. Kocha, karibu.
Asante sana, sina budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana na nyinyi wana habari. Anapenda kujitambulisha nikiwa kama jina naitwa Mwalimu Jaala Abdallah Salum, ni assistant coach katika timu ya Mlandege. Nashukuru kwa ujio wenu.
Asante, lakini tuanzie kwa upande wa maandalizi kwanza kwa ujumla kwa upande wa Mlandege.
Maandalizi kama mnavyoona wanaandishi wa habari kwamba ndo tuko katika maandalizi kwa kujipanga kwa ligi ya elfu mbili 21 kwenda 22. And kama mlivyoona vijana tuko nao, tumepata vijana wapya na kuna baadhi yao tumewaacha, tunashukuru kwa hilo.
Na hapa ambapo umezungumzia swala la vijana wapya na usajili ambao mmeweza kufanya na ambao mmewaacha, labda utuambie tu kwa ufupi ni wepi ambao wameachwa na wepi ambao wamesajiliwa.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao wameachwa tulikuwa nao, tuliotoka nao kwenye under 20, baadhi yao wameonekana kidogo wamepata maumivu ya injuries hapa na pale. Kwa hiyo tumeona tuwapumzishe tu, tuwatoe wao, alafu badala yake tusubiri kwenye dirisha dogo, pengine tunaweza tukaona wame recover vipi, alafu tunaweza tukawarejesha. Lakini kwa upande wa vijana wapya, tuna vijana tumepata kutoka kwenye timu ya Al-Nuri, tumechukua vijana wawili akiwemo Mohamed Musa Simba, akiwemo na Mohamed, kama sikosei, Mohamed Shabani, vile vile ni kutoka Al-Nuri. Tumechukua kijana mwingine anaitwa Tarik kutokea Kijangwani. Tumechukua goalkeeper Atif kutokea Selem, timu ya Selem ya Pemba. Tumechukua na kijana mwingine anaitwa Unguja, huyu naona alikuwa ni mchezaji huru kutokea Bara. Umeona ameridhisha kucheza kiwango chake kucheza kwenye timu ya Mlandege. Tumechukua Mustafa Muhsin Ali Juma kutokea Zimamoto. Tumechukua na mchezaji mwingine anaitwa Abrahman Shabani kutokea Black Sela. Kwa hiyo vijana ambao ndo wamejumuika kuongeza nguvu katika safu ya timu ya Mlandege kwa upande wetu.
Na labda unafikiria kwamba vijana ambao mmewachukua katika timu tofauti tofauti wanaweza kuipatia timu ya Mlandege ushindi ama wanaweza kuisaidia timu kwa ujumla?
Kiufupi ni program za mwalimu ndizo ambazo zinaweza kuingiza kwenye system na kwenye tactic na technique ya kuweza kucombine na wale wachezaji ambao wapya. Na katika majaribio tumeanza, tumeona katika plani zetu tumeona kuna baadhi yao tayari wameingia kucombine na kuingia kwenye competitive ya ile timu ambayo ya zamani. Kwa hiyo sasa nafikiria wanakuja vizuri, wanakuja vizuri, wanakuja vizuri.
Na kwa upande umezungumzia kwamba plani ya mwalimu, na tunafahamu kwamba mwalimu ametoka kule Kongo. Je, ujio wa kocha huyo kwa upande wa Mlandege mmeupokeaje labda ama unauzungumziaje?
Kwa kweli Mlandege haina ugumu mkubwa wa wachezaji kufahamu, kwa sababu mara nyingi sisi tunachukua wachezaji wako talent, wako na vipaji vizuri. Kwa hiyo mwalimu yeye kazi yake ni kutengeneza masuala ya tactic na technique tu kuongezea ili kuingia kwenye competitive. Kwa hiyo nahisi kwa hilo kwa mwalimu, mwalimu amekubalika. Mwalimu amekubalika na vijana, na ndio maana tuko nao pamoja, tunafanya naye kazi pamoja.
Asante sana.
Asante sana na wewe.
Na mtazamaji wa Nyanga Online TV, kama ambavyo tumeweza kusikia yaliyotoka kwa kocha mkuu pamoja na kocha msaidizi juu ya maandalizi, usajili na mipango yao kuelekea katika ligi kuu timu hii ya Mlandege, na tunashuhudia kwamba vijana wapo katika maandalizi mazuri. Shadia Isaka, Nyanga Online TV.